Kuna namna Harmonize ametaja utajiri wake hapa kidogo amenishtua. As you know, kulikuwa kuna madai ya kwamba anadaiwa almost milioni 60 hivi na baba mwenye nyumba wake. Kwa hiyo amekuja kuweka hadharani na amethibitisha kwamba tayari amehamia Goba, ametoka Mbezi Beach amehamia Goba na mwanamke wake ambaye ni Kajala. Watu wengi mnamjua ni dada fulani hivi, unaweza kumuita sijui dada wa mjini. Kwa hiyo ile kuhamia nje ya mji watu wengi walihisi hawezi kufanya hivyo, lakini kwa mapenzi yake kwa Harmonize, Harmonize anadai kwamba amekubali kuhamia Goba. Goba kwa wale watu ambao hawaijui vizuri Dar es Salaam, Goba ni sehemu ambako sasa hivi mji unahamia. Unajua Mbezi Beach kidogo kama kumejaa hivi kwa washua. Kwa hiyo amehamia kule ambako mji unahamia. Nadhani hapo utakuwa umepata picha kamili kwa wale watu ambao hawaijui vizuri Dar es Salaam. So ni sehemu ambayo ilikuwa haina makazi mengi sana, ila sasa hivi ndo kunajengeka. Kwa hiyo anadai kwamba amehamia Goba. Kwa hiyo vipi yale madai yanaweza yakawa ya kweli? Ila kitu ambacho kimenishtua zaidi kwenye hii posti yake ni baada ya kusema mali ambazo anamiliki ikiwemo parking yake ya nyumbani pale, magari anayomiliki thamani yake kwamba yanafikia bilioni 2. Hapo kuna V8 mbili, lakini pia kuna Range Rover Sport moja, kuna Range Rover Defender moja ya mwaka 2024 na BMW 4Z moja. Kwa hiyo anadai kwamba ni bilioni 2 thamani yake. Alafu kuna mansion house ambayo anaimiliki yenye thamani ya bilioni 4. Kilichonishtua zaidi ni baada ya kusema catalog ya mziki wake na thamani ya 5 million USD. Ukiongelea hapo unazungumzia almost bilioni 13, bilioni 13. Sasa sijajua, maybe inaweza ikafika, lakini pengine inaweza ikawa pia ni in term of branding na vitu vingine kama hivyo. Huwezi ukasema catalog ya thamani ya catalog ya mziki wako iwe ya bei ya chini. Kuna wanamuziki wengi ambao wameshauza tayari catalogs na wakalipwa mamilioni ya fedha. Mfano wa wanamuziki wakubwa duniani ni Justin Bieber pamoja na even Dr. Dre pia amekwishauza na akalipwa a lot of money, mamilioni ya fedha. Kwa hiyo Harmonize anadai kwamba catalog ya mziki wake ina thamani ya bilioni 13 za Kitanzania. I don't know. Amefunguka haya, naomba nikusomea andiko lake kama alivyoandika, nilikuwa nakuchambulia tu kwa kifupi zaidi. Ameandika kwamba kama mlivyosikia, nadaiwa, baba mwenye nyumba kanijia juu,imenibidi nifungashe. Uzuri nimepata nyumba kali tu maeneo ya Goba huku. Binafsi sijawahi kuwa muoga wa madeni wala maisha. Kama kuna mtu anakudai au hata mtandao wa simu unakudai na unasoma iposti, usirudi nyuma, usijali, kila mtu anadaiwa. Na nikukumbushe tu baadhi ya madeni niliyowahi kuyapata na nikayalipa kipindi hiki hiki nikiwa napambania imani mlionipa kwenye muziki wangu isipotee. Deni la kwanza ni milioni 600 za record label ya Wasafi. Deni la pili ni milioni 200 za benki ya CRDB. Deni la tatu ni milioni 100 za Dr. Jembe. Deni la nne ni milioni 180 za Sara Mzungu. Deni la tano ni bilioni 1 alizoinvesti kwenye record label yake ya Konde Music Worldwide. Zimefika bilioni 1 Harmonize. Wewe. I don't know. Akasema kwamba in 3 years I've got nothing, yani zero. Haya machache kwa kuyatazama, lakini mazito sana kuyatekeleza. Sina jasho la mtu, na hii imenifunza hakuna kitu cha bure. And kutofautisha kati ya makubaliano na maridhiano. Sijawahi kuleta janja janja wala kutafuta kisingizio cha kudhulumu haki ya mtu. Hakuna laana inayonipata. Upendo na huruma yenu imeniwezesha. Please keep going. Sio vizuri sana kujisifu mafanikio machoni pa watu, ndio maana huwa nanyamazaga hata lisemwe nini, ila wewe jua kwamba nimefanikiwa kimaisha mapema mno ukifananisha na mimi wa zamani. Parking yangu ina thamani ya 2 billion, yani V8 mbili, Range Rover Sport moja, Range Rover Defender moja ya mwaka 2024, BMW 4Z moja. Lakini pia ameinvest kwenye mansion yake, nyumba, jumba la kifahari almost bilioni 4 za Kitanzania. My music catalog ina thamani ya 5 billion USD ambazo ni sawa na bilioni 13 za Kitanzania. Nikisema niuze leo, sina mkopo wala marejesho yoyote. Nataka nijifunze elimu ya fedha kwanza, then nitakopa. Anyways, jana mvua ilichapa sana kipande cha Goba Buba.
Nikakutana na Kusa. Mazungumzo yetu yalijikuta zaidi katika kutambua mchango and thamani ya watu tulionao wanaojitoa usiku na mchana kwa ajili yetu. Nyakati hizi mambo ni mengi sana, hata ufanye nini unahitaji mtu sahihi. Pia ni rahisi sana hasa kwa sisi vijana kujisahau na kumchukulia poa uliye naye for some time. Imagine mama mtu kakubali tuhamie Goba. Hana noma. Share this to someone unayemwamini kwamba anaweza simama na wewe katika nyakati zote. Mwambie kama sio wewe nisingekuwa hapa. Kajala, Frida, Aunty Ezekiel, nyinyi ni watu na nusu, mionekano yetu inajieleza zaidi. Kwa hiyo mama mtu kakubali kuhamia Goba. Harmonize, kwa nini umehamia Goba? Au tayari ni kweli maneno ambayo yanasema kwamba kibunda kidogo kimetetereka? Jamani, maoni yako ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu mimi naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.